Nataka tuongee kitu kimoja kinachoitwa nguvu ya jina ulilonalo. Jina ulilonalo limebeba hatima yako, linaweza kuharibu hatima yako. Kila jina linakuja kwa sababu, maana kuna mtu umepewa jina kwa sababu ya matokeo au ya mazingira ambao wazazi wako walipitia. Na majina mengi yamekuwa yanaathiri maisha ya watu. Majina mengi yamekuja kusababisha matatizo na maisha ya watu kuwa maisha ya huzuni. Wengi wanapitia huzuni, wanapitia matatizo, hawajui. Kumbe nguvu ya jina walilobeba linafungua milango ya matatizo. Kila jina, ukisoma Biblia, baada ya Mungu kukutana na mtu anaitwa Ibrahim, akambadilisha jina akamwita Ibrahim. Baada ya Abraham akamwita Ibrahim. Sarai mke wa Ibrahim, wakati Mungu anataka kuanza na kufanya naye agano, akamtoa kuitwa Sarai akamwita Sara. Kwa nini Mungu baada ya kukutana na Abraham anambadilisha jina kuwa Ibrahim, ndipo anafanya naye agano? Jina linaweza kumzuia Mungu kufanya kitu kwako. Jina linaweza kufunga milango ya baraka kwako. Utaniambia unaongea nini mtumishi? Kitabu cha Mwanzo, Yakobo anatoka mahali fulani, Biblia inasema alikutana na malaika. Yakobo alikuwa mahali fulani panaitwa Penuel. Siku ile Yakobo akakutana na malaika, Biblia inasema akashindana naye. Yakobo akasema, usiponibariki siwezi kukuacha. Biblia inasema wakashindana na yule malaika. Malaika akamuuliza, jina lako unaitwa nani? Yakobo akasema, mimi naitwa Yakobo. Akasema, hutaitwa tena Yakobo, utaitwa Israeli. Na kutoka pale maisha ya Yakobo yakabadilika. Kwa nini anabadilishwa jina? Ndipo matokeo ya baraka yanaanza kuonekana. So jina linaweza kuwa kizuizi cha matokeo ya baraka kwenye maisha yako. Angalia kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa 25. Samueli wa kwanza 25:25. Tuone jina la mtu mmoja hapo, tusome pamoja. Naye nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yani Nabali. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie mtu huyu asiyefaa, yani Nabali. Anatajwa jina lake Nabali. Tuangalie hapo chini. Kwa maana kama ilivyo jina lake ndivyo alivyo na yeye. Kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo na yeye. Jina linatoa tafsiri ya hatima yako. Ndio maana huyu anasema kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo na yeye. Sikiliza, unaweza ukawa unasumbuliwa na nguvu za giza, unaweza kuwa unapitia kwenye roho za kuchukiwa kwa sababu ya jina lako. Watu wengi wanachukiwa, watu wengi hawana vibali, watu wengi wamekuwa ni watu wa kuanza mahusiano yanavunjika kwa sababu ya jina. Unaweza kwenda kwa waganga wa kienyeji, unaweza kwenda wapi, jina lako, jina lako. Yaani wanapokuita jina ndivyo wanatukuza nguvu za giza ziendelee kukutesa na kuharibu hatima yako. Huyu mtu anasema kama lilivyo jina lake ndivyo alivyo na yeye. Wewe unaitwa nani? Twende tumalizie hapo. Yaani kama lilivyo jina lake ndivyo Nabali, na upumbavu nao anao, lakini mimi mjakazi wako sikumuona huyo vijana bwana wangu aliyowatuma. Kumbe maana ya Nabali maana yake mpumbavu. Anasema kama lilivyo jina lake na upumbavu nao anao. Kuna jina linainua matatizo kwenye maisha yako. Kuna jina linasababisha usipate mimba, usizae watoto. Kuna jina linasababisha usiishi kwenye ndoa. Kuna jina linasababisha usifanikiwe. Kuna jina linasababisha chochote unachokifanya kiharibike. Kuna jina unaweza kuwa nalo, mtumishi, ni zuri sawa, Jina, lakini kile unachokifanya inazaa mapoza jina lako. Kwa kila jina lina tafsiri yake. Tuangalie jina la mtu mwingine. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9. Tumuone mtu mwingine anaitwa Yabesi. Biblia inasema naye Yabesi alikuwa mtu mwenye heshima kuliko nduguze, na mama yake akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Neno Yabesi maana yake huzuni. Mama yake alimwita, na Biblia inasema Yabesi alikuwa ni mtu mwenye heshima kuliko ndugu zake. Mama yake alimpa jina la Yabesi kwa sababu anasema nalimzaa kwa huzuni, kwa sababu Yabesi ni chungu. Anasema, sikiza Biblia inavyosema. Mama yake anasema huyu mtu alikuwa na heshima kuliko ndugu zake. Mama yake akamwita jina la Yabesi kwa sababu alimzaa kwa huzuni. Neno Yabesi maana yake huzuni. Huyu jamaa maisha yake yote alikuwa na heshima, lakini moyo wake ulikuwa na huzuni kwa sababu ya jina lake Yabesi. Ana heshima, watu wanamheshimu, lakini hajawahi kuwa na amani. Kumbe wanapomwita Yabesi, wanainua nguvu za giza zinazosababisha huzuni ndani ya mtu ziendelee kutawala ndani yake. Kwa kuna jina wanakuita, wanampa shetani warari wa kukutesa, wanayapa mapepo warari wa kuendelea kukuumiza, wa kuendelea kukufunga. Ndio maana ukisoma kitabu cha Wakolosai 1 mstari wa 13 anasema naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Baada ya kuokoka, lazima ukubali kuhamishwa kutoka kwenye tafsiri na nguvu iliyobebwa katika jina lako. Naye alituokoa katika nguvu za giza akatuhamisha. Maanake usipoomba kuhusu jina lako, usiporuhusu roho ya uhamisho katika nguvu iliyobebwa na jina lako, shetani atakutesa. Akatuhamisha kutoka katika nguvu za giza akatuingiza katika mwana wa pendo lake. Umeokoka ni sawa, lakini hujahamishwa kutoka kwenye jina ulilo nalo. Hujahamishwa kutoka kwenye nguvu ya jina ulilo nalo. Yabesi alipogundua kwamba jina lake ni sababu ya yeye kuishi kwa huzuni. Sikiza anaposema hapa, baada ya Yabesi kugundua kwamba kumbe nateswa ni sababu ya jina. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ya 4 mstari wa 10 anasema huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akasema, lau kwamba unganibariki kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoomba. Kwa Yabesi akagundua jina langu linasababisha huzuni, akasema umenibariki na ungenibariki kweli kweli, ungeondoa hili jina lililobebwa na huzuni. Yaani waniite Yabesi, lakini huu uchungu na huzuni unaokuja, Bwana niondolee. Bwana akamsikiliza akaondoa. Kila jina lina nguvu yake. Kuna mambo unashindwa ni kwa sababu ya jina wanalokuita, linampa shetani walali. Mungu akajua kabisa ili Ibrahimu awe baba wa mataifa asiitwe Abraham, ili Sarai awe mama wa mataifa asiitwe Sarai, aitwe Sara, na Ibrahim aitwe Ibrahim. Ndio maana akasema hutaitwa Abraham, utaitwa Ibrahim, baba wa mataifa mengi. Sarai anasema hutaitwa Sarai, utaitwa Sara, maana wewe ni mama wa mataifa mengi. Na kuombea Mungu utoke kwenye kifungo cha jina ulilonalo. Na kuombea Mungu utoke kwenye kifungo cha jina walilokupa. Kila jina wanalokupa wana utaratibu wao. Wengine walikupa jina la baba yako, walikupa jina la bibi yako, walikupa jina la shangazi, walikupa jina la mtu aliyekuwa amekufa. Tabia ya yule mtu ndio unaoishi wewe. Kama yule mtu hakufanikiwa, na wewe roho ya kutokufanikiwa inaingia kwako. Sikiza, unanisikiza? Usimlishishe mtoto wako jina la mama yako au jina la ndugu yako. Kila jina lina tafsiri na lina hatima yake. So ukimpa jina la mtu, maana unaruhusu roho ya yule mtu, hata kama alikufa, tabia za yule mtu zioperate kwa yule mtoto, ili usimfunge huyo mtoto kwenye miungu na kwenye madhabahu na maagano yasiyofaa. Mpe jina linalobeba tafsiri njema, na kila jina linaamua hatima ya maisha ya mtoto wako.
Na linaamua hatima ya maisha ya mtu, na jina linaamua wewe utakuwa vipi. Ili ufanikiwe, ili utoke mahali ulipo, chunguza jina ulilonalo. Barikiwa mchana, barikiwa jioni, barikiwa usiku, barikiwa leo, barikiwa na kesho, barikiwa ingiapo, barikiwa na utokapo. Amen.